Mahusiano yako na Mungu udumu nyakati zote.
Amina. Amen.
Mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu nyakati zote, ziwe za furaha, ziwe za huzuni, ziwe za kupata, ziwe za kuishiwa, ziwe za kushiba, ziwe za njaa.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ziwe za heshima, ziwe za kudharaulika.
Ndio. Ndio.
Mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu, yanatakiwa kudumu.
Amen. Amina.
Naongea na watu hapa, mwambie jirani yako, mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu nyakati zote unazopitia, iwe ni kupanda, iwe ni kushuka.
Mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu nyakati zote unazopitia, iwe ni kupanda, iwe ni kushuka.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Iwe ni ugonjwa, iwe ni uzima.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Iwe ni wakati wa amani au si wakati wa amani, iwe ni wakati wa kucheka au wakati wa kulia, mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Iwe wakati wa kujaribiwa au wakati wa kushinda jaribu, mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kudumu.
Amen. Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kinachopelekea mahusiano yako ya dumu na Mungu ni kuheshimu madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Kinachopelekea mahusiano yako ya dumu na Mungu ni kuheshimu madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Ndiyo yanayokupa uwezo wa kudumisha mahusiano. Nje ya madhabahu hauna mahusiano na Mungu.
Yes.
Mahusiano yako na Mungu yanatengenezwa na madhabahu,
Ndio. Amen.
yanadumu kwenye madhabahu.
Amen.
Maana bila madhabahu hauna Mungu.
Amen.
Ndani ya madhabahu unampata Mungu.
Amen.
Sasa watu wanafikiri wanaweza kumpata Mungu tu, nje ya madhabahu hauna Mungu.
Yes.
Maana Mungu hushuka kwenye madhabahu akutane na mwanadamu aliye mwilini.
Amen.
Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ili yadumu inategemea na madhabahu. Halo.
Amen.
Ndio maana alipomuumba Adam na Eva, kitu cha kwanza aliandaa bustani ya Eden. Maana ndipo ilipo madhabahu ya Mungu kushuka kukutana na watu wake.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndipo ilipo madhabahu kwenye bustani ya Eden ambao Adam alikuwa anakutana na Mungu wake.
Amen.
Mungu anashuka anakutana na Adam.
Amen.
Anaongea na Adam kwenye bustani ya Eden.
Yes. Amen.
Adam alipokosea aliondolewa kwenye madhabahu. Na madhabahu ikalindwa ili Adam asije kusogea.
Yes.
Mahusiano yake na Mungu yakapotea.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Nuhu alipotoka kwenye safina, kitu cha kwanza alijenga madhabahu.
Amen.
Alijenga madhabahu na akatoa sadaka katika kila mnyama aliye safi.
Amen. Amen.
Akajenga madhabahu ili mahusiano yake na Mungu yadumu.
Amina.
Alipojenga madhabahu ndipo Mungu akaweka agano kwamba sitaangamiza tena wanadamu.
Amen. Amen.
Kupitia hiyo madhabahu akaweka upinde wa mvua kwamba ni ishara hataachilia mafuriko tena kuangamiza dunia.
Amen. Amen.
Kilichodumisha mahusiano kati ya Nuhu na Mungu wake ni madhabahu.
Amen.
Ibrahimu akajenga madhabahu ili mahusiano yake na Mungu yapate kudumu.
Amina. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Mahusiano ya Ibrahimu na Mungu wake yanadumishwa na madhabahu.
Amen.
Akajenga madhabahu.
Amina.
Akamwambia, mtoe mwanao wa pekee, maana nitakapokuonyesha.
Amen. Amina.
Akaenda akajenga madhabahu.
Amen.
Akamlaza mwanae ili apate kumwaga damu.
Amen.
Mungu akamwambia, usimchinje mwanao, angalia kondoo.
Amen. Amen.
Akamweka madhabahuni. Alipomaliza kuweka, Mungu akatamka kwa hiyo madhabahu, katika ukupenda nitakupenda, nitakubariki, nitakuzidishia.
Amen.
Amen.
Agano hilo linatokea wapi? Kwenye madhabahu. Nje ya madhabahu hauna mahusiano yako na Mungu.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Watu wengi hawajafanikiwa kwa sababu wanafikiri Mungu anaweza kupatikana tu. Mungu hapatikani nje ya madhabahu.
Amen.
Kinachofanya mahusiano yako ya dumu na Mungu ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Unapoheshimu madhabahu, unapotumikia madhabahu, unapoibeba madhabahu, umembeba Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu huungana na madhabahu na wanadamu huungana na madhabahu, huwa kitu kimoja na Mungu.
Amen.
Narudia tena, Mungu huungana na madhabahu na mwanadamu huungana na madhabahu, huwa kitu kimoja na Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nje ya madhabahu hauna kiunganishi.
Amen.
Ndani ya madhabahu ndipo kuna kiunganishi.
Amen.
Hata Yesu katika kuokoa alilazimika ule msalaba ni nguvu ya madhabahu. Ndipo pale kwenye madhabahu akasema imekwisha.
Kwisha.
Anatamkia wapi? Kwenye madhabahu. Ndipo akamwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen.
Nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Maana yake kwenye madhabahu kuna funguo. Chochote unachosema mbingu inasikia, na chochote unachosema dunia inasikia.
Amen. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Semeni kama tuko pamoja.
Amen.
Semeni kama tuko pamoja.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako madhabahu.
Madhabahu.
Mwambie tena madhabahu.
Madhabahu.
Mwambie tena kwa nguvu madhabahu.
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 Mwambie nje ya madhabahu hauna Mungu.
Nje ya madhabahu hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Ndani ya madhabahu una Mungu. Amen.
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 Amina.
Na hiki ndicho kitu kikubwa ambacho watu wa Mungu hawakijui. Lakini hiki ni kitu kikubwa ambao ufalme wa giza unakijua. Wanajua hawawezi kufanya chochote kwenye uchawi bila madhabahu.
Yes.
Wanajua hawawezi kuzuru mtu bila madhabahu.
Yes.
Wanajua hawawezi kuharibu kazi ya mtu bila madhabahu.
Yes.
Ila kwenye ulimwengu wa nuru hawajui kwamba hawawezi chochote bila madhabahu.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa sababu nguvu iliyo ndani yako inategemea na nguvu uliyoipata kwenye madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nje ya madhabahu hauna nguvu.
Yes.
Ndani ya madhabahu una nguvu.
Amen.
Kwa sababu ndani ya madhabahu unapata Mungu wa madhabahu.
Amen.
Mwenye nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Sememeni kama tuko pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu hataki kuunganika na madhabahu nyingine. Angalia kitabu cha Kutoka 34, 13, 16. Kimbia haraka haraka. Haleluya. Sema amen. Sema kuanzia leo, nafsi yangu elewa madhabahu, elewa nguvu ya madhabahu. Nitashinda kila vita kwa uweza na kwa nguvu ya Mungu wa madhabahu, kwa jina la Yesu.
Kila shinda kwa uweza na kwa nguvu ya Mungu wa madhabahu, Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kutoka
Kutoka sura 34 kuanzia mstari Wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu.
wa 13. Amen, amen.
Bali utabomoa madhabahu zao.
Utabomoa madhabahu zao
na kuvunja-vunja nguzo zao.
Na kuvunja-vunja nguzo zao.
Na kuyakatakata maashera yao.
Na kukatakata maashera yao.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine.
Hautamwabudu Mungu mwingine. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitu cha kwanza unapookoka, ili ujenge mahusiano yako na Mungu, lazima uiondoe madhabahu na upokee madhabahu.
Amen.
Uiondoe madhabahu na uipokee madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameokoka lakini bado wana madhabahu za ukoo.
Yes.
Wana madhabahu za familia.
Yes.
bado wanazitumikia, bado wanaziabudu.
Yes.
Kwa lugha nyingine, Mungu huwezi kumpata, Mungu hawezi kukuhudumia.
Ndio.
Lazima uivunje madhabahu.
Amen.
Usiabudu Mungu mwingine kwenye hiyo madhabahu.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie madhabahu haina utani,
Madhabahu haina utani,
wala haina ufeki,
wala haina ufeki,
wala usiigize kwenye madhabahu.
wala usiigize kwenye madhabahu.
Kwa sababu madhabahu inamaanisha,
Madhabahu inamaanisha,
madhabahu inamiliki, madhabahu inatawala,
madhabahu inamiliki, madhabahu inatawala,
madhabahu ina nguvu,
madhabahu ina nguvu,
madhabahu ina mamlaka,
madhabahu ina mamlaka,
madhabahu ina uwezo.
madhabahu ina uwezo.
Haleluya. Kwa hiyo usifanye utani na madhabahu.
Amen.
Nimekuonyesha madhara ya mtu kuyumbayumba. Kuna watu ambao wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa maana ya kuokoka, lakini bado wanatumikia madhabahu zao za ukoo, za mila.
Yes.
Na unajua Mungu, hii sio madhabahu sahihi. Unaona wanaabudu, unaona wanafanya kitu ambacho kiko kinyume na Mungu wako. Wanajenga madhabahu, wanaimarisha madhabahu. Naongea na watu hapa.
Amen.
Madhabahu huimarishwa
Amen.
ili kuongeza nguvu za Mungu wa madhabahu katika kuleta mahusiano kati ya watu na Mungu huyo.
Amen. Yes. Ndio.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia wana wa Israeli, mtazivunja madhabahu. Sikiliza, hakikisha nyumba yako umejenga madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Ndio maana akasema unapokuja kwenye ibada, hakikisha watu wote walio malangoni mwa nyumba yako wamekuja kwenye madhabahu,
Amen.
ili usiache mtu akijenga madhabahu nyingine.
Yes.